Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika tetesi za usajili Bongo. Mimi naitwa Elia Solomon, ikiwa leo ni Jumapili ya Juni 16. Hizi ni tetesi 8 zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali upande wa michezo. Yanga yamganda Kizumbi. Licha ya kuwepo kwa tetesi, kiungo mshambuliaji wa TP Mazembe Philip Kizumbi ametua Raja Casablanca ya Morocco. Yanga imemkomalia baada ya kujiridhisha hajasaini kokote. Sasa anateta na mabosi wa Mazembe walainishe mambo na waliahidi kuwapa pesa na Kennedy Musonda. Djigui Diarra atikisa kiberiti Yanga. Kipa wa Yanga Djigui Diarra anadaiwa ametingisha kiberiti klabuni hapo kwa kuwataka viongozi wa kikosi hicho kumwongezea mshahara ili aendelee kusalia katika kikosi hicho. Taarifa zilizopo zinadai kipa huyo kutoka Mali alijiunga na Yanga Agosti 8, 2021 akitokea Stade Malien ya nchini kwao. Amewaambia mabosi wa mabingwa hao wa ligi kuu bara na kombe la shirikisho msimu mitatu mfululizo thamani yake kwa sasa imepanda zaidi tofauti na mwanzo, jambo linalomfanya kutaka kuboreshewa maslahi yake. Simba yatoka Nigeria. Baada ya kudaiwa kumalizana na Joshua Mutale kutoka Zambia, mabosi wa Simba wameanza kumfuatilia kiungo mkabaji wa Riversunited Augustine Okejepha ili atue kuiboresha timu hiyo msimu ujao. Kiungo huyo mwenye miaka 20 anadaiwa ameonwa ni chaguo sahihi Simba kwa ajili ya msimu ujao, japo timu mbalimbali zimeonyesha kuvutiwa naye ikiwamo OC Ural ya Urusi inayoshiriki ligi daraja la kwanza. Kibwana Yanga kuna kitu. Uongozi wa Yanga uko kwenye mazungumzo na beki wa kulia wa timu hiyo Kibwana Shomari ili kuongeza mkataba mpya. Kibwana alijiunga na timu hiyo Agosti 9, 2020 akitokea Mtibwa Sugar. Amekuwa hana nafasi kikosi cha kwanza kutokana na uwepo wa beki mwenzake Kosi Yao, ingawa Yanga inataka aendelee kusalia. Mkameruni atajwa Simba. Simba ipo kwenye mazungumzo ya kumpata kipa Mkameruni Joseph Fabrice Ondoa ili kuboresha kikosi hicho. Kipa huyo aliyechezea Nimes Olympic ya Ufaransa anatajwa kama mbadala wa Ayubu ikiwa Simba itashindwa kumbakisha, licha ya kuelezwa mazungumzo yameanza chini ya mwekezaji na rais wa heshima Mohamed Dewji. Msuva kurudishwa KMC. James Msuva anayekipiga mafunzo ya ligi kuu ya Zanzibar ZPL ametajwa kuwa katika mpango wa kurejea KMC aliyowahi kuichezea kabla ya kwenda Mbeya City ya ligi ya Championship. Msuva aliwahi kuzichezea timu za vijana za Simba, JKT Ruvu na Yanga kisha kusajiliwa na Mbao enzi za Etienne Ndayiragije, akatua KMC kisha Ruvu Shooting. Shoji anga za Ken Gold. Ken Gold imeanza mazungumzo na kiungo wa zamani wa timu ya Lipuli, Mbeya Kwanza, Polisi Tanzania na Dodoma, Jimmy Shoji Mwaisondelo. Nyota huyo ni mchezaji huru kwa sasa, hivyo kuifanya Ken Gold iliyopanda ligi kuu bara msimu huu kuanza kuinyatia saini yake dirisha hili la usajili lililofunguliwa jana Juni 15 na litafungwa Agosti 15. Wahabesh na Badru. Fasil Kenema Ethiopia imeripotiwa kutuma ofa ya zaidi ya milioni 100 ili kumnyakua kocha wa timu ya vijana ya Azam FC Mohamed Badru. Wahabesh wameripotiwa kumtamani Badru tangu akiwa England kabla ya kuja nchini kuzinoa Gwambina na Mtibwa Sugar zilizoshuka daraja kwa vipindi tofauti. Hizo ndio tetesi za usajili kwa leo. Naitwa Elia Solomon, chao.